Ziara yangu ya leo, kama Watanzania wanavyofahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika awamu hii ya tano, mojawapo ya miundombinu mikubwa ambayo ameamua kushughulika nayo ni ununuzi wa ndege, lakini pamoja na ujenzi wa kiwanja hiki cha Terminal 3 cha Julius Nyerere, ikiwa ni pamoja na kupanua viwanja vingine huko mikoani. Sasa kimsingi ujenzi wa kiwanja hiki kama tunavyoona umeelekea mwisho. Sasa sisi Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, katika kiwanja cha ndege kama hiki, sisi tuna majeshi matatu hapa ambayo yanafanya kazi kwenye kiwanja hiki. Tuna jeshi la polisi Tanzania, lakini pia tuna jeshi la zimamoto na uokoaji, lakini pia tuna idara yetu ya uhamiaji ambao wanafanya kazi kwenye kiwanja hiki cha ndege. Sasa mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi lazima nifike katika eneo kama hili ili niweze kufanya ukaguzi wa utayari wa vyombo hivi vitatu. Sasa utayari wenyewe unahusu nini? Utayari wenyewe kwanza ni wenyewe kama askari na watumishi, kama wako tayari, hata tukisema kesho kiwanja hiki kianze kufanya kazi, wako tayari, kwa maana kwamba wapo wanatosha, wapo wana weledi wa kutosha kufanya kazi hapa. Lakini pili ni vifaa, kwamba je, kivifaa hivi vyombo vitatu vya ulinzi na usalama wako tayari, zimamoto na uokoaji, kuona magari yapo na yanafanya kazi sawasawa, kuona maji yanapatikana yako ya kutosha. Lakini pia upande wa jeshi la polisi kuona miundombinu ya ukaguzi wa usalama hapa iko sawasawa, kuona maeneo yale ya udhibiti wa madawa ya kulevya, maeneo yale ambayo mbwa wanatakiwa kuwepo na kufanya kazi, mashine za ukaguzi kuwepo zinafanya kazi, lakini pia kuona namna gani wako tayari kufanya doria za usalama na udhibiti kwenye kiwanja kama hiki. Lakini pia wenzetu wa uhamiaji kuona vifaa vyao kama vimeshafungwa sawasawa na vina ufanisi wa kufanya kazi, kuna wafanyakazi wa kutosha. Kwa hiyo yote hayo nimefika, kwanza nimepata maelezo kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa viwanja vya ndege Tanzania, kwa sababu ndiye anashirikiana na hivi vyombo. Lakini pia nimepata fursa ya kusikiliza kila mkuu na chombo chake, kuona namna ambavyo amejipanga na kunielezea namna alivyo tayari, na zile kasoro ndogo ndogo ambazo zimebainika, nimetoa maelekezo waweze kuzifanyia kazi haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo kimsingi tumejipanga vizuri. Uwanja huu kiulinzi tuko vizuri, kiusalama tuko vizuri, kihuduma za usalama tuko vizuri. Nimeridhika, hakuna wasiwasi kabisa kwenye hivi vyombo vitatu, vitafanya kazi vizuri kabisa, ambayo italeta matumaini na matunda makubwa katika kiwanja hiki cha Julius Nyerere International Airport.